Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Katika kipindi chetu cha leo tutakwenda kujifunza somo lenye kichwa kinachosema mbinu za kushinda roho za kichawi. Na katika somo hili tutakwenda kuangalia uchawi wa maneno. Uchawi wa maneno. Uchawi wa maneno ni uchawi mbaya sana. Maana pasipo neno hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kufanyika. Vitu vyote ambavyo unaviona vimetokana na neno. Sasa katika somo letu tutakwenda kuangalia uchawi wa maneno na namna ya kushinda uchawi wa maneno. Basi nipate nafasi ya kumshukuru Mungu na kukabidhi kipindi chetu mikononi mwa Mungu, ili kile ambacho Mungu amekusudia tupate kupata kama vile Mungu anavyotaka. Baba, katika jina la Yesu, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya muda mzuri tunapokwenda kutafakari neno lako. Mkono wako wenye nguvu ukae pamoja nasi. Kazi za adui na mipango ya adui isipate nafasi katika kipindi hichi. Kile atakayekiangalia na kukisikiliza, wema wako Mungu ukae pamoja naye. Katika Kristo Yesu nimeomba na kushukuru. Karibu sana Nuru ya Maisha. Kanuni ya kwanza ambayo itakusaidia ushinde hii roho ya kichawi kwa kutumia maneno, huu uchawi wa maneno. Kanuni ya kwanza inasema hivi: tambua ya kwamba uchawi wa maneno upo na adui anatumia watu wanaokufahamu. Uchawi siku zote unafanya kazi na watu wanaokufahamu. Mtu asiyekufahamu hawezi kutumika na adui kupelekea uchawi katika maisha yako. Mathayo 10 ule mstari wa 36, Biblia inaniambia, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa hiyo adui siku zote katika huu uchawi wa maneno anatumia watu wa nyumbani kwako, watu wanaokufahamu, watu uliozaliwa nao, watu unaofanya nao kazi, watu unaofanya nao biashara, watu mnaosali nao, watu wa karibu wanaokujua vizuri. Hao ndio wanaotumika katika uchawi wa maneno kuharibu maisha yako. Kwa hiyo unapotambua hii kanuni ya kwanza, inakupa kitu tunachokiita umakini. Umakini ni kitu muhimu sana. Katika umakini kuna vitu vikubwa viwili. Cha kwanza kuna kitu tunachokiita mipaka. Lakini cha pili kuna kitu tunachokiita majira. Ukishaanza kutambua hii kanuni vizuri, inakupa kitu tunachokiita mipaka. Katika mahusiano yako utajifunza kuwa na mipaka. Nini cha kusema na nini sio cha kusema. Hiyo ni mipaka. Katika mahusiano uliokuwa nayo na ndugu zako, wafanya biashara, utajifunza kuweka mipaka. Nini uruhusu kisemwe kwenye maisha yako na nini usiruhusu kisemwe kwenye maisha yako. Unatengeneza mipaka kwa namna ambayo mtu hawezi kupata vitu ambavyo angevihitaji kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Umakini. Watu wengi wameharibu maisha yao kwa kukosa kitu kinachoitwa mipaka katika kuzungumza. Hana mipaka, hajui neno hili linatakiwa lizungumzwe wapi, lipi lisizungumzwe. Mipaka. Lakini sehemu nyingine katika umakini ni majira. Kuna mambo unatakiwa useme kwa wakati sahihi. Ukiyasema nje ya muda huo, adui anayatumia kuharibu maisha yako. Lakini kuna mambo unatakiwa uyaseme mahali sahihi. Kuna mahali ukiyasema hayo mambo yatakuletea shida kwenye maisha yako, kwa sababu ukuyasema mahali sahihi. Kwa hiyo ukishatambua tu kwamba umezungukwa na adui, utajifunza kuwa makini kwenye maisha yako, na hapo utashinda roho hii ya uchawi wa maneno. Kanuni ya pili ambayo ni muhimu sana ni kutambua kwamba wewe mwenyewe unaweza ukatumika na roho ya kichawi kuharibu maisha yako wewe mwenyewe. Kutambua kwamba wewe mwenyewe unaweza ukatumika na roho ya kichawi wa maneno kuharibu maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali ule mlango wa 18 na ule mstari wa 20 na 21, Biblia inasema hivi: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mstari ule wa 21 anasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo unapotambua hii kanuni ya pili, itakutengenezea umakini wewe mwenyewe. Maneno gani uyaseme juu ya maisha yako? Maneno gani uyaseme juu ya ndoa yako? Maneno gani uyaseme juu ya watoto wako? Maneno gani uyaseme juu ya mifugo uliyokuwa nayo? Maneno gani uyaseme juu ya kiwanda ulichokuwa nacho, juu ya shamba uliokuwa nalo, juu ya wafanyakazi wenzako unaofanya nao kazi, juu ya kampuni unayoifanyia kazi? Yale maneno unayotamka yanatumika kujenga au kubomoa maisha yako. Lakini hapa tunajifunza kwa habari ya uchawi wa maneno. Kwa hiyo kuna maneno ukisema utaharibu maisha yako. Kwa lugha nyepesi, unapokuwa makini baada ya kutambua kumbe mimi mwenyewe naweza nikaharibu maisha yangu, naanza kuwa makini na jambo lolote gumu litakalotokea kwenye maisha yangu, niseme kama Mungu anavyosema juu ya maisha yangu. Kama ni mwanafunzi, nimefanya mitihani sikufanya vizuri, Niseme kama Mungu anavyosema juu yangu kwamba mimi hata kama nimeanguka nitainuka tena, kwa sababu mimi nimeumbwa kufanikiwa. Hata kama unaonewa mahali, usikiri kuonewa. Sema kile ambacho Mungu anasema katika hali unayopitia. Kwa kadri unavyotamka ndivyo unavyoathiri zile roho za kichawi kwenye maisha yako. Adui amekuwa akitumia sana mazingira ili kumtengenezea mtu atamke maneno bila yeye kujua anajiangamiza yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukifahamu kanuni ya pili itakusaidia usiingie kwenye mtego wa adui yako. Wewe umebarikiwa, sema nimebarikiwa. Wewe ni mshindi, sema mimi ni mshindi. Usiseme mambo yako kinyume na yale ambayo Mungu anasema juu ya maisha yako. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeishinda huu uchawi wa maneno. Hii ni kanuni ya pili. Mbinu ya tatu ambayo ni muhimu na tunakwenda kuhitimisha nayo inasema hivi: tambua kwamba ndani yako Mungu ameweka mamlaka, ameweka nguvu ya kuharibu, kung'oa, lakini pia ameweka uwezo wa kupanda na kujenga. Kwa hiyo unapotambua hii kanuni inakusaidia kuitumia hiyo mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kila uharibifu ambao tayari ulishafanyika, iwe ni tabia, iwe ni vitendo ambavyo sio vizuri, ujue msingi wake ulitokana na neno hovu, au tunasema uchawi wa maneno. Kwa hiyo unayo nguvu ya kung'oa, na siku zote kung'oa kuna gharama, na watu wengi hawapendi gharama ya kung'oa. Na hii inawezekana kwa sababu tu ya kutokujua kwamba ndani yao kuna mamlaka. Kwa hiyo ndani yako wewe kuna mamlaka. Kwa hiyo tabia yoyote ambayo unayo ndani yako ambayo huipendi, cha kwanza ni kuitambua, lakini cha pili kutambua kwamba unayo mamlaka ya kuing'oa na kupanda. Kupanda kuna gharama, ni mchakato. Kwa hiyo lazima ujue kung'oa na kupanda kuna gharama. Kwa hiyo tunapokubali yote haya, ndipo sasa maisha yetu yanaanza kuwa ya ustawi, na ndipo tunapoweza kuishinda huu uchawi wa maneno. Isikusumbue hata sasa kwamba kuna maneno yalisemwa katika maisha yako ambayo yametengeneza tabia ambazo unaziona kwenye maisha yako ambazo huzipendi. Una uwezo wa kubadilisha. Hiyo nguvu ipo, ni kutambua katika kanuni ya tatu. Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka akuwezeshe katika kanuni hizi tatu, zikae moyoni mwako, na Mungu akuwezeshe kuzitumia ili upate ushindi katika maisha yako. Baba, ninamweka mtoto wako na mtumishi wako mikononi mwako. Kazi zozote za maneno ya kichawi yaliyonenwa katika maisha yake na yabatilisha kwa damu ya Yesu Kristo. Mkono wako wenye nguvu ukatende kazi sasa, na maneno yote ya kichawi yaliyonenwa na tabia zote zitokanazo na maneno ya kichawi Yakavunjike, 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 yakavunjike kwa jina la Yesu. Mungu nakubariki sana. Amen.